J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Poa baba, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari baba.
Bwana, kutokea pande zipi na nakuita nani?
Mbeya. Mimi naitwa DICKSON Joshua Kiswaga Kengere saa 6. Muhehe wa Iringa, nimetokea Mbeya nimekuja Mkapa hapa.
Kwa ajili ya Simba Day.
Yeah, Simba Day.
Simba Day.
Usipokuja Simba Day utakuja wapi? Umeona?
Matarajio yako ni nini zaidi siku ya leo na kwako unaichukuliaje kama shabiki wa Simba?
Kwanza furaha. Furaha ndo kila kitu. Asikwambie mtu blaza. Kwenye maisha ukikosa furaha umekosa kila kitu. Sisi cha kwanza ni furaha wana Simba, na pili ndo tuanze kupanga mikakati ya ligi. Na safari hii ninaamini kabisa kwa kikosi hichi, mi kwanza niwapongeze viongozi, wamefanya jambo la msingi. Ukimya wao ulivyokuwa kweli una kishindo. Na ndio maana umeona blaza, jezi zimeisha mapema kuliko wote. Hebu niambie mwenyewe. Tumefungwa miaka 4 sio mchezo, lakini mpaka leo tumeshanunua tiketi na mpaka saizi umeona watu mpaka saizi wanahaa hapa wanahangaika tiketi. Umeona, ujue kwamba Simba ni kubwa blaza.
Na sajili zimefanyika kubwa sana msimu huu, tumeona kikosi vile ambavyo kimebadilishwa. Msimu uliopita mlikuwa mnajenga timu, msimu huu pia tunaona kuna baadhi ya wachezaji, maingizo mengi ambayo mmeweza kuingiza. Labda matarajio yenu ni nini sasa kuelekea msimu unaofuata, na ikiwa inasemekana kocha kile ambacho anakitaka ndio kimefanyika?
Na ndo hicho ambacho tulikuwa tunasubiri. Mimi unajua siku zote nasemaga hivi, huwezi kusajili afu unamuita kocha. Ni makosa makubwa sana. Muite kocha afu ndo usajili. Yaani shirikiana na kocha kusajili. Maana kocha ndo anayeongoza timu. Kwa hiyo sasa leo sisi tulichokuwa tunaharibu ni kwamba hivi timu za Bongo zote zinafanya zinasajili, mwisho wa siku zinamuita kocha. Umeona? Lakini safari Simba tumefanya ni tumekaa na kocha, yeye ndo amesajili kwamba bwana namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Na ndio maana unaona mpaka leo semaji letu, semaji la dunia linakwambia hivi, hatujamaliza bado. Nilifurahi sana. Ina maana bado kuna vitu walikuwa wanavitaka. Kwa hiyo mimi niseme tu matarajio yetu sisi ni makubwa sana kwa timu hii, na tunaipenda na tutazidi kuipenda leo mpaka kesho, mpaka nife mimi duniani hapa.
Kimataifa matarajio nini? Msimu uliopita mlicheza fainali.
Bwana, kimataifa niongee ukweli, kama unavyojua Simba haijaitufelisha. Umeona? Kwa hiyo matarajio ni makubwa tena, namuomba Mungu ikiwezekana tufike fainali tena kama tulivyofika. Umeona? Lakini naomba sana niwaambie viongozi na mashabiki, maneno hayajengi. Tuache maneno maneno haya, umeona? Tutulie, tufanye kitu kwa umoja. Yaani tukifanya tu kitu kwa umoja, mambo yataenda. Na niombe kitu kingine ni kwamba hivi mashabiki wa Simba safari tupunguze midomo. Tuache wale wavaa vitenge waendelee na midomo yao. Umeona? Sisi tubezi kwenye kazi. Tumwangalie kocha anafanya nini nini. Unajua shida ya mashabiki, kocha mwenyewe, refari mwenyewe, mpuliza filimbi, shabiki mwenyewe. Ndio hapo tunapoharibu mpira. Tumwachie kocha na kazi yake, benchi la ufundi na kazi yake. Hapo tutakenda. Ndio ushauri wangu mkubwa.
Naelekea tarehe 16, siku ambayo mtaenda kucheza mchezo wenu wa Ngao ya Jamii, dabi ya kwanza kwa msimu. Matarajio yenu ni nini ikiwa mmetoka kupoteza dabi karibu mara 5 dhidi ya mtani wenu?
Baba, maombi yangu makubwa ni huyu kumtandika huyu. Yaani namuomba Mungu kweli kila siku, siku na mchana, asikie kilio changu. Huyu hata akifa tatu tu ndamshukuru Mungu sana. Baba, tumeteseka. Sisi unajua tujazoea hivi. Lakini nakwambia ukweli kwamba hivi safari hii wacha nisiwe mtabiri, ila niseme tu safari hii sijui hapa ndani hapa. Blaza, mtakuja kunioji blaza, nakwambia ukweli. Ngoja tumwambie, tumuombee tu kocha afanye kazi yake. Lakini naombea tu kabisa kwamba majirani zangu safari, maana wameshaanza kubugi. Ukishabugi kwenye jezi, na sisi ndio vilikuwa vinatutoa kwenye reli hicho. Tuongee ukweli. Ukishabugi kwenye jezi, ukae ukijua mwaka huu, sijui huu mwaka huu blaza. Sijui, tuombe Mungu.
Lakini kwa uwekezaji ambao umeufanya wewe haukurudishi nyuma na kusita kuona bado upinzani utakuwa ni mgumu.
Upinzani wapi blaza? Unajua ile shida ni hivi, walikuwa wanajiamini kwamba timu ni kubwa. Umeona, walikuwa wanasema wanataka kuziba mapengo, sio wanafanya nini? Waendelee kuziba mapengo. Umeona? Ndio watakapoona kwamba sisi tuna meno yote 32. Wao wanaziba mapengo, sisi tuna meno yote 32. Sasa ndio tutakapoona kwamba nani anaziba pengo na nani mwenye meno yote. Mimi nakwambia ukweli, mimi kikosi hakinitishi pale. Hakinitishi.
16 dabi
Lazima dabi ipo. Na hizo mambo ambayo sio kusema sijui mje sijui nini. Sisi brother tumuogopi mtu. Safari Kivua mbele, hatumuogopi mtu blaza, popote pale, hata akisema kesho, yani wabadilishe hata tarehe, waseme kesho, waone mziki wake.
Sasa unawaambiaje wana Simba ambao wako mbali na yuko Benjamin Mkapa kwa kile ambacho nakiona hivi sasa?
Baba, mimi nawaambia tu ukweli jamani, pamechangamka hapa. Pamechangamka mpaka vyakula vimechangamka. Wewe mwenyewe si umeona blaza?
Naona.
Yaani pamechangamka kweli. Wawai, kwa sababu mimi ninavyoona nafasi kufika saa 8 nafasi humu ndani itakuwa hamna. Kwa hiyo ni washauri wenzangu walioko mbali, jamani sogeni karibu, muda ndo huu. Hivi mimi mwenyewe hapa nataka niingie ndani niendelee kuburudika. Umeona ndo uzuri wa Simba Day. Ndo Simba Day. Yaani siku si mimi nilikuwa namuomba hata rais angeweka iwe siku maalum. Umeona? Simba Day. Yaani iwe ndo siku maalum. Iwekwe hadi kwenye kalenda. Umeona wewe brother, wewe mwenyewe hebu angalia umati wote huu. Lakini angalia wewe mwenyewe brother, si umeona? Ndio ujue, sisi tumetoka mikoani. Umeona tumefika kwa ajili ya Simba brother. Umeona ni jinsi gani tunavyoipenda Simba. Umeona bakoni washauri tu walioko mbali kwamba wasogee, jamani sisi tumetoka mbali. Umeona lakini tumefika hapa. Kwa hiyo tunaombeni wenyeji wetu msogee kwa ukaribu tuweze kujaza uwanja.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana mwaka huu brother. Sijui.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.